Wallahi nakwambia mie niombee dua. Unajua katika watu wanaotisha mimi natisha, unajua hivyo. Kuna maswali naulizwa, hakuna shehe Zanzibar anajibu hata mmoja, hakuna. Wewe unafanya mchezo wewe, wewe unafanya mchezo wewe. Kuna kidume kimeniuliza swali, nimeingia kanisani, kaambia unataka mdahalo? Nikaambia yes. Akanambia hapa tutaki mdahalo, tunataka uelezee Uislamu una nguzo ngapi? Nikasema Uislamu una nguzo tano. Akaniambia nguzo ya kwanza, nikaambia nguzo ya kwanza kutoa shahada. Akasema we miaka yote tunakusikia unawaambia Yesu alikuwa Muislamu, kweli sio kweli? Nikasema kweli. Hebu naomba uhakikishie waumini wangu, huyo ujue nani huyo pasta, naomba uhakikishie waumini wangu kama kweli Yesu alikuwa Muislamu. Ukiacha nguzo tano kati ya hizo, ukiacha moja unakuwa Muislamu? Nikasema inategemea ni nguzo gani umeacha. Inategemea ina nguzo gani umeacha. Akasema Waislamu mnaenda Maka? Nikasema ndiyo, Waislamu wanaenda Maka. Kidume kikaweka, naomba aya kwenye Biblia unaijua, Yesu alipanda ndege akaenda kuhiji Maka. Ukinipa hiyo unanibatiza mimi na kanisa langu. Nani anaweza hapa? Nakupeni mwezi hapa, hakuna anayejibu hata mmoja. Ni mimi peke yangu. Shauri. Kama uamini shauri yako. Hayo mimi nakwambia ni mimi peke yangu. Alafu useme mimi sitishi, mimi peke yangu. Nikamwambia unasemaje? Anaambia nataka haya, Yesu alikwenda kuhiji Maka. Ah, unataka haya, Yesu alikwenda kuhiji Maka. 8:20 Mathayo. Kanisa kwanza limetulia, wazee wa kanisa, waimbaji kwaya, wazee wa kulisha mikate, wote wametulia. Alafu vinafunguliwa vitabu sasa. Kila anafungua kitabu. 8:20 Bwana Yesu anasemaje? Yesu anasema ndege wana mapango, ndege wana viota, mbweha wana mapango, lakini mimi Yesu sina hata pa kulala. Nikamwambia umemsikiza Yesu anasemaje? Anasema Yesu hana pa kulala. Very good. Asiyekuwa na pa kulala, asiyekuwa na nyumba, ni tajiri ni maskini? Kidume kinajibu mchungaji, anasema huyu ni maskini. Kasema sasa nitakupa taarifa, Yesu hakwenda Maka kwa sababu alikuwa maskini. Yesu hakwenda Maka, alikuwa maskini. Unajua nani alianza kusilimu? Kwanza alianza mpiga kengele, akafata babu wa kanisa, ye watatu. Akaambia tafadhali shekhe, mimi sina usemi, nimeamini wewe ni profesa kweli, kwa hiyo nasilimu, alafu nataka nichague jina mimi mwenyewe. Nikamwambia sawa. Nikamsilimisha, nikamwambia chagua jina. Akasema kuanzia leo nataka niitwe Bismillah. Nikamwambia a. Nikamwambia a, huo mpango huo hapa hamna. Ukiona Zanzibar mimi sijaja miaka, mimi nafanya kazi. Yule pasta Burundi baada ya kumaliza pale pale, kuna wanawake walitoa vilemba vyao pale pale, wakamwagiwa maji, wamemwacha Muhammad, kwamba Yesu ndio njia na uzima. Unafanya mchezo wewe. Kidogo mi kidume nikapanda pale pale, nikaambia Waislamu mliokuwa wachache, salamu alaikum. Wakasema wa alaikum salam. Msihuzunike kwa haya aliyoyafanya huyu kijana, ana lolote, ana hoja ya kumzidi Allah. Nikasema nani na nani anampenda Allah? Wakainua Waislamu. Yaani hawaamini, hawaniamini mie, hawaniamini. Nikasema ndugu yetu alikuja akauliza, akasema mtu aliyekufa hana maana, maana yake Muhammad amekufa, Yesu yuko hai. Kweli au sio kweli? Wakasema kweli, amesema. Alafu kidume nikapandisha, nikasema na waulizeni swali wa Kristo na Waislamu hapa. Mtume Musa amekufa na huyu mchungaji yuko hai, nani ni bora zaidi? Wakasema Mtume Musa. Namwacha taratibu hapo. Nikawaambia mnajua kwa nini Muhammad yuko chini? Wakasema hatujui. Nikasema ukichukua pamba